Ilikuwa ni mechi ya kukata na shoka kati ya Bull Youngstars na KEDA FC katika uwanja wa Embulbul ambapo Bull Youngstars waliwacharasa KEDA FC kwa bao 1-0. George Okelo, nahodha wa KEDA, amedai mechi ilikuwa ya kufana na amesema watafanya kila jitihada ili kushinda kwenye mechi ijayo.
Game imekuwa fiti, kung'ang'ana, ilikuwa competitive game. Dakika ya mwisho hiyo wakapata bao. Tumekubali ushindi. Pia sisi tukirudi bado tutatia bidii. Tunaongoja return leg au wakikuja tutapewa challenge.
Imekuwa ni game poa, ni game yangu ya kwanza kutoka nitoke injury nimekaa. So hii ndio imekuwa game yangu ya kwanza. Tunashukuru God tumepata win, tumetoka na win. Vijana wamekuwa poa, wametry kuput more effort kwa game. So tuna thank God na tuta keep up na kuwin.
Mwaniaji wa kiti cha ubunge wa Kajiado Kaskazini Martin Kimemia amedai timu hiyo ya Embulbul, yani Bull Youngstars almaarufu Kasoro Bahari, imeleta furaha kwao. Vile vile amedai timu hiyo ya Kasoro inahitaji kusaidiwa.
Timu ya Kasoro ni timu ambayo imefurahisha wengi, hasa mimi pia nimefurahi sana na performance yao. Hii timu ni hakika ikipatiwa support zaidi ya vile tunafanya, ni timu ambayo inaweza enda mbali sana. Ukiangalia kama saa hizi ndio timu ambayo inashirikisha Ngong Division katika Regional League, na hiyo ni achievement kubwa sana. Mimi mwenyewe nimekuwa nikiwasaidia katika mambo kidogo kidogo, mambo ya logistics, kuenda away matches na pia kuwashirikia kwa kusaidia na njia zingine mingi kwa muda mrefu sasa. Lakini pia ningeomba mashirika mengine na watu wengine binafsi ambao wana uwezo wa kusaidia timu kama hii Kasoro Bahari wakuje tushirikiane ili timu hii iweze kupata usaidizi wa kutosha.
Hata hivyo, timu ya KEDA ilipoteza penalti ya kipekee baada ya mchezaji wao kufanyiwa visivyo kwenye lango la Bull Youngstars.
Hiyo ni yako. Chama usikimbie, ya haramu hiyo.
Hata hivyo, mchezaji kutoka timu ya Bull Stars amedai walikuwa wanaangazia pakubwa ili kupata ushindi kwenye mechi hiyo.
Game imekuwa fiti, wao ndo wamekuwa aggressive, walikuwa wanapiga touch, but si alikuwa na manage sana kupiga hizo touch. Sasa alikuwa na focus on the victory. Alikuwa anapura, tulikuwa tunajaribu the more tunaweza possess angalau tufungue hizo spaces, tupige angalau bao na tumepata hiyo bao.
Imekuwa fiti sana. Ndio imekuwa tu game nzito kidogo, lakini tumepata tumemaliza.
Kutoka uwanja wa Embulbul, jina langu ni Kevin Keitany.